Klabu ya soka ya Young Africans jana imemtambulisha usiku wa kuamkia leo, imemtambulisha winga mpya mkongomani Jonathan Ikangalombo jana usiku kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Ikangalombo amejiunga na wananchi akitokea AC Vita ya DR Congo. Katika dirisha dogo la usajili, Yanga imefanya usajili wa nyota wawili tu akiwemo Israel Patrick Mwenda kutoka Singida Black Stars, na huu ni utambulisho ambao Young Africans waliweza kufanya na walitangaza kwamba saa 6 kamili usiku watamtambulisha nyota huyu hapa, naam, wakafanya utambulisho huo. Young Africans wana dunia yao Faraji, katika kufanya utambulisho wa wachezaji.
No. Wako mbali. Na unajua ukifanya kitu kizuri ama kitu bora hauhitaji nguvu kubwa kukielezea. Yaani watu ambao wanakiona wenyewe wanaona kwamba hichi ni kitu kizuri. Kwa hiyo unaona ni level kubwa ambayo wameiweka kwenye namna ambavyo wanatengeneza utambulisho wa wachezaji. Tumeona ni kitu ambacho sasa hivi ni kama mwendelezo wa kile ambacho wameanza nacho. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa Yanga, na nafikiri pia sio vibaya kujifunza kupitia mtu ambaye akifanya kitu kizuri zaidi, imadi tuone namna gani wakati tunasema ligi yetu inazidi kukua ndani ya pitch, lakini pia tuone hata kwenye digital platform timu tofauti tofauti ambavyo zinaweza kutambulisha wachezaji.
Sio mchezaji ambaye ni mgeni ama machoni ama masikioni mwa watazamaji wanaofuatilia mchezo wa soka, kwa sababu tetesi zake zilikuwa ni kubwa sana.
Yes.
Hata kwenye mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe alikuwepo uwanjani.
Alikuwepo. Yeah.
Ni mchezaji wa aina gani ambaye amesajiliwa ndani ya Young Africans?
Ni mchezaji ambaye naona ana sifa za kucheza wide, lakini mara nyingi namuona anakuwa anacheza kwenye nusu nafasi. Yaani kuna aina ya wachezaji ambao wanacheza pembeni ambao wana sifa zaidi ya moja. Kuna wale wachezaji ambao wanaweza kusema wide roaming type of players, yani wachezaji ambao wana sifa ya kucheza zaidi kwenye touch line. Yaani winga ambaye anaweza akatanua zaidi uwanja, amstretch zaidi pembezoni, ambao mfano wake tulimuona juzi juzi hapa Jesus Moloko namna hiyo, miaka ya nyuma kina Said Maulidi, Edibily Lunyamila, ni pembeni zaidi.
Pembezoni mwa uwanja.
Lakini kwa katika mpira wa kisasa tunaona kuna hawa mawinga ambao wanashambulia kati ya fullback na center back. Yaani one versus two situation. Yaani winga anashambulia watu wawili kwa wakati mmoja, maana yake anaingia ndani. Kwa hiyo faida yake ni nini? Wakati ana cut in anakuwa na faida kubwa kuangalia goli kuliko yule ambaye anatanua zaidi kupiga cross. Kwa hiyo huyu unamuona hivyo kwenye matukio mengi ambayo nimemuona, hata ukiangalia baadhi ya magoli yake mengi anayafungia akiwa katikati. Maana yake sio mchezaji ambaye anakaa sana pembeni ya kiwanja. Faida yake ni nini? Faida ni kwamba wakati anaingia sana ndani, anatoa faida kwa fullback kufanya safari kwenye eneo ambalo ametoka. Inawezekana wakati ameingia ndani pasi ikapigwa pembeni ambapo kwa fullback anaweza akapiga cross. Na pia kingine anatoa faida kwamba wakati anaingia ndani anatengeneza numerical superiority, wingi wa wachezaji ndani ya boksi la timu pinzani. Kwa hiyo inawezekana kwa bahati nzuri kama mpira ukimkuta yeye kwenye position ambayo yupo, anaweza akaconvert kuwa goli. Na nimeona magoli mengi ndani ya box pia amefunga. Ama asipokuwa kwenye position nzuri, inawezekana akaact kama tatizo kwa defender, lakini mchezaji mwenzake akanufaika na nafasi hiyo.
Kwa maneno mepesi zaidi kwa watazamaji waliotazama, anacheza namba ngapi?
Ni winga wa kushoto na kulia. Kwa sababu nimemuona 11 7, lakini kitu ambacho napata hofu currently nimeiona Yanga ikicheza na viungo wa katikati kiasili kucheza kwenye half space midfielders.
Kwa hiyo ni 11 7.
Kwa hiyo sijajua ataingia katika muundo gani, yani kwenye system ataingia kwenye nafasi ya nani kati ya hao ambao wanacheza wide.
Sawa, tu.